Nimetoka far na my husband. Tulikuwa chini tukijuana, tulikuwa poa kabisa. 'Cause mpaka unaona tukafanikiwa tukaenda 'cause tukaenda nje kufanya job zetu, tulikuwa tu poa.
Yes, Canada.
But unajua sijui kama ni mali iliingia mingi ama ni nini. So mtoto wetu all of a sudden akaanza kugonjeka. Alikuwa anasoma, alikuwa poa. She's very intelligent boy. So akaanza kugonjeka kulingana na condition yake, my husband akaniacha.
Yani you just leave a person just because ako in a condition kama hiyo, kusema ukweli. Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiangalia tuko kabisa Jomo Kenyatta International Airport. Mambo iko vizuri sana. Ukiangalia kabisa mandhari mazuri, na ndio hivyo tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo yanakuwa, na tuzidi kufuatilia kiundani ili mambo yawe fresh barida. Kwa kweli kuna mwanamke fulani mmoja ambaye anaitwa Judy. Judy mwenyewe anatoka Canada, na akitoka Canada mambo mengi sana yamehappen kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho kwa kweli hata wewe mwenyewe ukikiona kitakushangaza sana, because aliponielezea akaniambia ni mambo ambayo kwa kweli ni ya kustaajabu sana, ni mambo ambayo ya kukatisha tamaa. Lakini pia ukiwa na moyo na binadamu, na pia ukiniona hapa jua kabisa hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. So aliniambia yuko karibu kufika, so nasubiri subiri kidogo tuone kama yuko karibu kufika, maana yeye mwenyewe anataka tu afike hapa ili tuweze kufanya kila kitu kwa haraka, ili mambo yawe fresh barida na mambo yawe shega shega kabisa. So tunazidi kufuatilia kiundani ili tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa. So keep locked na tuweze kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa fresh fresh barida kabisa. Hello, kwa kweli so alikuwa ashaniambia anafika, so tunasubiri subiri tuone vile itakuwa, na tunazidi kuangalia angalia na tuone kama atakuwa yuko around. Ah, wow. Ah, kumbe ndo yule pale. Ay. Kumbe the condition she is in is not a good one. I'm really shocked. Na hata bag zenyewe hajabeba.
Ai, amo.
Kwaje?
Poa sana.
Kwa salama?
Nakwanga miangaje?
Naonekana mkubwa.
Unaonekana mkubwa.
Pole, acha nikusaidie. Hawezi kujisukuma mwenyewe.
Hawezi jisukuma kabisa.
We.
Aki, asante.
Oh, yeah. I'm really sorry for that. I'm really sorry for everything.
Thank you.
So hii ndio condition yako kabisa.
Yeah. Hii ndio condition yako kwanza, hata sielewi nini inaendelea.
Eh.
Yeah.
Kameramani. We.
Ana.
Okay, so na bag umeziacha wapi?
Bag nimeachia zinakuja. Yeah, zinakuja cause unaona siwezi msukuma peke yangu na hizo bag ni bebe. Yeah.
So ungemwambia ungetafuta mtu akusaidia kusukuma. This is the way ana behave ama?
Sahi ana behaving hivyo but atatulia tu. Atatulia tu, but condition yake ilifika mahali imekuwa worse kabisa. Imekuwa worse kabisa.
Sawa. So anyway, kabla hajafika mahali pa kuongeleshana kwa condition yake. So hebu nataka uniambie unaitwa nani, ni jina ni gani, ni kitu gani ambacho labda kimefanya umenitafuta, na kando na hivyo maisha ya Canada imekuwaje?
Maisha ya Canada imekuwa poa so far, siwezi lalamika, lakini for now ndio maana nimekuwa nikikufuatilia sana sana kwa YouTube. Ndio sasa nilikuwa nataka nikuelezee story yangu nione kama naweza saidika cause mahali imefika saa hii I need help.
I'm really sorry, ma'am. I know you're so heartbroken na it's something ambayo sio nzuri sana kuona mtu ako inside in such a condition. Na nikuulize, umekaa Canada for long?
Nimekaa Canada cause tuliendanga kitambo, tumeinvest, nilikuwa nimeoleka, niko na mume. So far tulikuwa tunafanya kazi poa nini nini. So tulikuwa tunakusanya mali yetu pamoja, tuna invest, so yeye alikuwa amekuwa akiinvest Kenya. Bas ilifika mahali Life ikaanza kukua hard cause unaona huyu mtoto aligonjeka na hakuwa hivi. He was very nice.
Ni aje bro? Uko poa? Uko poa?
Imagine hakuwa hivi. Yeah.
Hakuwa kabisa hivi.
Hakuwa hivi kabisa.
Umejaribu kumpeleka hospitalini?
Hakuna kitu tujafanya. Hakuna kitu tujafanya kulingana na uwezo yangu. Hakuna kitu sijafanya juu yake. You know, he's my only son. Sina mtoto mwingine. Hakuna kitu sijafanya. Yeah.
Okay, kuna story ulikuwa unanieleza kuhusu bwanako because I know everything, but it's good pia to explain kwa faida mafans ili waweze kuelewa vizuri.
Unajua
Gather courage, ma'am, tafadhali. I know you are a strong woman because kufika level hizi ambazo umefika, it's not easy, si ndio? Gather courage.
shida ni
Be courageous, ma'am. Be courageous.
hata sina nguvu. Nasikia tu sina nguvu hata za miguu.
Kuja uketi hapa. Acha nikusukumie. Njoo ukae kidogo angalau upate nguvu. Cameraman, lights ziko side gani? Nataka aketi kidogo tafadhali. Apumzike kidogo. Eh? Keti hapa ma'am. Keti hapa.
Hapa niko sawa.
Eh. Sawa, keti hapo tafadhali. Keti hapo. Ma'am. Kaa kidogo kama dakika moja upumzike, alafu ndo simame, si ndio?
You know, nimetoka far na my husband. Tulikuwa chini tukijuana, tulikuwa poa kabisa. 'Cause mpaka unaona tukafanikiwa tukaenda 'cause tukaenda nje kufanya job zetu, tulikuwa tu poa.
Yes, Canada.
But unajua sijui kama ni mali iliingia mingi ama ni nini. So mtoto wetu all of a sudden akaanza kugonjeka. Alikuwa anasoma, alikuwa poa. She's very intelligent boy. So akaanza kugonjeka kulingana na condition yake, my husband akaniacha.
Yani you just leave a person just because ako in a condition kama hiyo, kusema ukweli. I'm a man, but I've really felt like that nigga disappointed this woman so much. Ma'am, be strong. Hebu nielezee.
So tumeng'ang'ana. At first alikuwa very supportive.
Unaweza simama, unaweza jikaza tu usimame kidogo ndio tuweze kuongea, tuelewane kidogo.
Yeah. At first nimesikia poa, hii safari pia haikuwa rahisi.
Unaweza ilikuwa ngumu.
Yeah.
Simama hapo, shikilia hapa. Tafadhali usianguke, sawa?
At first hiyo safari pia haikuwa rahisi.
Unaweza simama hapa.
Yeah, haikuwa rahisi hivyo ndio uone tumefika hapa ni God. Mi naweza sema God amekuwa pande yangu sana. So my husband tulikuwa poa kabisa, nini nini, alikuwa very supportive husband. Siwezi nikaongea kitu mbaya kumhusu. But kutoka wakati huu mtoto aligonjeka, akaniacha.
So nikuulize, alikuacha immediately after kugonjeka ama after some time ya kujaribu kumsaidia kama hospitali?
Sometimes tuling'ang'ana ng'ang'ana tu kama bibi na bwana, unajua pia angeniachilia, tukang'ang'ana nini, tunaona tu bado anaendelea kukua worse na kukua worse. So mi sikujua itafika mahali juu mtoto wangu my marriage iishe.
Well, I'm sorry for that, ma'am.
Na kama mama siwezi mwachilia, ni mtoto wangu siwezi mwachilia. Yeah.
We, so ndo nauliza sasa imekuwaje, imefikaje level hizo mpaka kufika level hizo kabisa kabisa?
Imekuwa mbaya, imekuwa mbaya 'cause for now sahii hata kwenye naenda, naenda tu kwa my mom. Hata my mom hajui ninakuja. 'Cause hata nikimpigia simu hashiki, haonekani mahali. Hata contacts zake alini block kila kitu. Na mi vitu zangu zote ni yeye nilikuwa napatia, tulikuwa tuna invest pamoja. So for now mimi niko tu hivyo na naenda kwa my mom, so hata sijui, I don't know.
Okay, so take it lightly, madam. So nataka uniambie, so umempeleka hospitali for how long? Okay, so condition yake ilianza immediately ama after some time kazi ikiendelea kuendelea?
Sometimes kazi ikiendelea. Yeah. Yeah, na nimesumbukana naye for almost 2 years. Yeah. Na sasa nimeona Ai, inaendelea tu kukua worse kabisa kabisa kabisa. We need help.
Well, I'm sorry for that. So everything will be fine. Usiwe na wasiwasi wowote na kila kitu kitakuwa sawa na usiwe na wasiwasi wowote ule. So ndio hivyo tunazidi kufuatilia kiundani ili tuweze kujua ni vipi unaweza kusaidika na mambo itakuwa sawa kabisa. So usiwe na wasiwasi. So bwanako alikuacha ghafla kabisa na we mwenyewe maybe umejaribu kumfuatilia, ujaribu kumpigia simu?
Nimejaribu kumfuatilia nini contact zake mpaka watu wao. Nasikia hata alishaoana.
Hello. Na kwa kweli mambo mengi sana yamehappen, ila kukata tamaa ndo kitu ambacho hakitawezekana kabisa. Yaani sisi tulikuwa tunategemea kabisa mtu atakuja aweze kumlaki Judy hapa baada ya kutoka Canada, lakini sasa mambo ndio yamekuwa na mambo ambayo kwa kweli hatukuwa na expect kabisa. Unaona vile Jaden, uliniambia anaitwa Jaden?
Yeah, anaitwa Jaden.
Na kuna kitu ulikuwa unaeleza ukasema kweli haina haja kuelezea kwenye airport because
Stop, stop, Jaden. Stop, stop.
Huwa anakusikiza?
Yeah, ananisikiza. Yeah. Ananipenda. Ni mtoto pia alikuwa ametupenda. Yeah.
So hii si condition ambayo alizaliwa nayo?
Hakuzaliwa na alikuwa very healthy. Yeah. Ni kitu tu tumejipata tu. Yeah, na siwezi nikaombea mzazi yote ajipate na kitu kai. It is very painful cause mpaka society unakuta inakuweka kando.
Okay, so how does it imekuaffect aje in a society?
Imeni affect cause unakuta watu wanasema hii si kitu ya kawaida, mali yenye tulikuwa tumepata ni kama tulitumia mtoto wetu. You know that thing that in a heart. Cause mpaka familia unakuta waamini kama wameni abandon na naona nikaa niko na mzigo kubwa sana juu ya mtoto. Yeah. Yes.
Well, I'm really sorry for that. Lakini pia ni hali ya maisha. So yani unataka kusema kuwa you've really tried hospitali mingi sana na hujaisaidika?
Sasa unajua huko hospitali ziko poa. Nimejaribu kila kitu, hakuna, sijaona usaidizi yoyote. Ndio mpaka nimeamua sasa acha nirudi nyumbani nijue nini inaendelea na mtoto wangu. Cause unajua vitu zingine zinaweza kuwa tu maybe mambo na kifamilia nini huwezi jua. Yeah.
Well, that's not bad. Lakini sasa the worst thing and the worst part ni relax Jaden, relax Jaden.
Yeah, relax.
Jaden, relax Jaden.
Relax, relax.
Jaden, relax, relax please.
Yeah.
So niulize. So okay, unajua niliona ukimpigia yule mzee wako simu pale because as much as maybe he's not the right person ya kumpigia, but he told you anakuja, but he disappointed you hakuja airport. So what do you think kitu ambacho ilifanya hakukuja?
Sijui nini inaweza kuwa imemfanya hajakuja, but yeye amekuanga tu hivyo akini disappoint. Hata nikimpigia simu saa zingine hashiki, nikitumana cause kuna watu huku naweza watuma wamtafute. Yani yeye yuko tu, but naweza jua mahali, for now najua mahali yako. Cause nimeconfirmiwa kuna mahali yako cause kuna nyumba tulikuwa tumenunua. Yeah. So huko ndio najua ako na huyo mwanamke mwenye nasikia alioa.
So hiyo ndio nyumba mama.
Ako huko. Yeah.
So how does that thing affect you? By the way, it's good to ask a question. I know it's very painful, lakini it's good to explain from your side. How does that thing affect you? Because you know very, very well maybe mwanaume wako ambaye ulikuwa unampenda, he abandoned you just because of your kid ambayo mlizaa na yeye. How does that thing affect you?
It's very hurting. Inaniumiza roho cause mpaka nauliza God, kwani nini nilifanya? Mimi sijaimkosea. I was just a loving wife. Sijaimkosea anything. Tumetoka mbali na yeye. Mbali sana. So sielewi nini imefanyika. Yeah. Hiyo kitu imeni affect tu sana mpaka my health. Hata mimi si ati niko sawa. Yeah.
Pole. Pole, pole. Pole mama, pole. Pole, pole, pole. Pole. Pole, relax. Relax, relax. Bro, no need of continue shooting. Kuja, kuja ukae kwa gari. Kuja ukae kwa gari. Pole. Pole. Pole, pole. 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 Kuja ukae tu kwa gari. Bro, no need of nini. Kuja, utaeleza hizo zingine baadaye. Sawa? Pole.
Asante.
It's part of life, sawa?
Yeah.
You're not supposed to worry kabisa. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Tafadhali. Everything will be fine. Sawa sawa ma'am. Have no worry. I'm here for you. You're not supposed to worry in any way. Sasa cameraman, itabidi utusaidie, unisaidie bro.
Unasema aje?
Kama ni kati tumbebe, alafu tumweke kwa gari, alafu ndio sasa tuchukue wheelchair tuweke kwa boot, si ndio?
Acha kidogo tu tuone vile itakuwa. Huyu naye anasumbua, ni mzito. But it's part of life.
Ama akae kwa asonge songe hapo.
Acha kidogo nimsukume sukume. Unajua mamake pia she's not in a good Amelock, amelock.
Hii imelock. Imelock. Imelock.
Kwani analock bila kujua? We. Bro, hii kitu inafunguliwa wapi? Mam, hii kitu inafunguliwa wapi?
Yeah. Nafungulia tu hapo chini.
Hapo chini.
Yeah.
Oh, ndio.
Sawa. Yaani nisaidie kushika kamera. Acha nikushikie kamera. Shikia, tusaidiane na wewe. Si ndio? Boy.
Ah, si tumweke hapa.
Mam.
Shuka chini tumweke hapa.
Tafadhali. Songa mam.
Shuka.
Shuka kidogo.
Mzito. Kidogo hapa. La.
It's part of life. Mam, unaweza kaa mbele.
Shikia kidogo.
Sawa.
Kaa hapa mbele. Tengeneza kwanza. Ama unaweza kaa na yeye hapa nyuma. Ndio. Haya, pita from the other side. Pita from the other side. But mom, don't worry, I'm here for you. Everything will be fine.
I know.
Sawa sawa.
Yeah.
It's part of life.
Fungua ili kuwekee, fungua ili kuwekee.
Eh?
Fungua hapa nikuwekee hii.
Sawa sawa. Sasa nikushikie kamera. Mazee, it's part of life. Ako sawa naona?
Sawa.
Eh? Ako sawa? Lakini hali ya maisha tunajua kila kitu kitakuwa sawa. Ukuwe makini usiwapige.
Hapa wako sawa.
Ah.
Wewe usijali.
Sawa bro.
Hapo wako sawa.
Hapa kwa fiti.
Wako fiti.
Sawa sawa. But anyway, me I believe atakuwa sawa kabisa, kila kitu itakuwa sawa. Ma'am, usikuwe na wasiwasi, sawa?
Yeah.
Everything will be fine. Jaden. Jaden. Na mbona umeamua kumsuka hiyo nywele ya design?
Anapenda, Alishi amependa kuchukua hivi.
Oh, from kitambo. Sawa, so haina shida. Bro, unaweza ingia tuende. So utatupatia direction mahali tunakoenda ndo angalau kila kitu kiwe sawa kabisa.
Yeah. Yeah.
Sawa. So mom, I have no worries. I'm here for you.
Yeah.
Na so usiwe na wasiwasi wowote, sawa sawa.
Sawa.
So tuko hapa.
Sawa.
Cameraman, tunaweza enda sasa. So tuone vile itakuwa. Ma, nanio Judy.
Yeah.
So utatupia direction.
Mhm.
Cameraman, mulika mbele kidogo jamani. Angalau waone mandhari ya Nairobi kabisa. Hii hapa ni expressway. So tunaenda hivi vizuri. Unaweza mulika hapa hii side nyingine mzuri hivyo hivi waone expressway kabisa. So tunazidi kufuatilia kiundani. Na Judy, have no worries when you see me here.
Yeah.
Just know everything be fine. Sawa sawa Judy.
Wote ni watu wamekuja because nilijua nikikuja nitasaidika.
Wow, that's so nice. Cameraman unaweza kata sasa sababu ndio angalau tu focus. Tukifika tutaonyesha kila kitu because you know there's no way mwanaume anakataa kuja kuona mtoto wake just because ako in such a condition, and that's very very wrong. Si ndio?
Yeah.
So for now, we'll talk later.